Rais wa Kenya William Ruto ameelezea kuchukizwa na kuchelewa kwa baadhi ya mawaziri katika kikao cha baraza la mawaziri ambao amewataka watoe maelezo kwa maandishi. Rais William Ruto ameonyesha alikuwa akiwahutubia maafisa wake wakuu serikalini kuhusu kuchelewa kutia saini kandarasi za utendakazi Jumanne. Mawaziri walioripotiwa kuchelewa ni waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki na waziri wa biashara Moses Kuria ambao hawakushiriki katika mchakato wa kutia saini kandarasi za utendakazi katika hafla iliyopeperushwa moja kwa moja katika majukwaa tofauti ya mitandao. Rais William Ruto aliwakemea watendaji hao wakuu akisema hawezi kuunga mkono makosa madogo kutoka kwa viongozi ambao wamepewa jukumu kubwa la kuwahudumia Wakenya na hivyo wanapaswa kuonyesha uadilifu katika tabia zao. Sijui kama ni mikataba hii ya utendakazi ambayo imekuwa ikiendelea kwa miaka 20 ambayo watu wengi wanaweza kufikiria kimakosa kuwa ni kawaida, na ndio maana watu wanakimbilia visingizio vya kizamani kwamba kulikuwa na msongamano wa magari. Wasifanye kuwa katika shughuli muhimu zaidi ya umma. Alisema tuna kazi kwa sababu tuna mkataba. Ikiwa huwezi kuweka muda na mwajiri wako, kimsingi umejiondoa mwenyewe. Ni rahisi tu, aliongeza. Kwa wale waliochelewa kufika na ni maafisa watendaji wakuu, nitatarajia maelezo ya maandishi na yasijumuishe masuala ya msongamano wa magari. Kwa nini hawakuichukulia kwa uzito mikataba hii ya utendaji? Kwa sababu usipoichukulia kwa uzito mkubwa, maana yake kwamba hatuchukulii mkataba wa watu wa Kenya kuhusu utendakazi kwa uzito, na hilo linaweza kuwa shitaka kubwa kwa mtu yeyote. Ruto ambaye alionekana kukerwa alisisitiza kuwa anashikilia kwa dhati masuala yanayohusiana na utoaji huduma na yeyote anayeshughulikia masuala ya kitaifa bila kujali atakabiliwa na shutuma kali. Kandarasi wa utendakazi serikalini sasa inaingia katika mwaka wake wa 20 wa utekelezwaji endelevu. Inatumika kama chombo cha kupima utendakazi wa wizara na mashirika katika kuwahudumia Wakenya. Na hii ni NiaMedia tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza subscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.